Shemeji, salamu alaikum.
Vipi? Waalaikum salaam. Vipi hali yako?
Vipi? Safi mzima?
Mzima?
Zatoka juzi sijakuona shemeji yangu.
Mimi nipo tu, hebu njoo kwanza hapo pembeni tukae.
Vipi tena shemeji?
Mtoka wapi?
Natoka kuchukua mahitaji hivi na naenda nyumbani.
Kuna chochote kitu angalau ile dakula jana limebakia hata kiporo kidogo tukaa.
Shemeji uheshimu hata mwezi, unaulizia kabisa chakula saa hizi.
Mimi nimeongelea kuhusu chakula tena wewe unaanza kuongelea kuhusu mwezi. Sasa mwezi unahusiana nini na chakula?
Shemeji, inatakiwa ubadilike. Nyumbani wote wanafunga isipokuwa wewe tu. Wewe ndo kutwa kutwa na masufuria. Kweli shemeji, huoni aibu wewe? Mbona fanani na wenzio shemeji? Hem, badilika.
Huwezi jua je kama nasumbuliwa na madonda ya tumbo, mimi naumwa sasa nifanyeje?
Shemeji wewe,
Ha?
badilika. Yaani wenzako wanaswali swala tano nyumba nzima, wewe tu ndio hutaki kubadilika. Una nini?
Hata kama wengine tuna magonjwa yetu hapa yanatusumbua, kwa masuala ya kula hivyo kidogo mimi najitibia. Sasa mmekula mimi nafanyaje?
Natushia kula kimeisha, hamna tena.
Mimi utanikuta nyumbani kwanza.
Badilika shemeji yangu, badilika.
Mume wangu,
Je, mke wangu.
mbona umekaa hapa?
Si unajua tena mazingira mke wangu hali ya hewa jinsi ilivyo ya hapa. Napunga upepo.
Sasa mume wangu, saba wanakaa wanawake, wewe unakaa saba unafanya nini hapa?
Kwani mke wangu kila kitu kina maana yake katika ndoa. Maana kama ingekuwa haina maana saba, isingeitwa saba, isingeitwa honeymoon, na watu wasingekuwa wanatoka wanakwenda sehemu kwenda kukaa kwa ajili ya ndoa zao kufurahia, na pia na imani ipo kama kwa ajili ya kuweza kujuana kiundani na kuwa watu wa karibu zaidi. Hata mimi na wewe tulivyoana, tulikuwa tujuani, tunaona tu juu kwa juu, lakini hapa tulipokuwa tupo karibu, kwa maana hapo tunajenga ukaribu na
Sikia nikwambie kitu sawa? Saba anatakiwa ukawa mwanamke, sio wewe. Kwa hiyo muda wewe ukaa nyumbani umeisha. Naomba uende kazini.
mke wangu kazini sasa hivi.
Nenda kazini baba. Wanaume wenzako sasa hivi wanafanya kazi huko wanashughulika. Kwa hiyo nakuomba inuka, nenda kazini. Mimi nishachoka kukaa hapa ndani tunagongana gongana kama vikombe. Hebu nenda kazini bwana. Wewe vipi?
Mke wangu kweli kabisa unaamua kunifanyisha hivi jamani.
Nishakwambia nenda kazini.
Pumzika mimi. Usipumzike.
Upumzike upumzike nini? Wenzako wanafanya kazi huko.
Basi kidogo.
Hodi hapa.
Karibu.
Shoga umelala?
Shoga yangu. Karibu.
Mama wewe acha tu.
Sikuelewi.
Ndio ishakuwa ngumu.
Hujabadilika tu.
Kivipi?
Umeolewa juzi tu, leo hii umesharudi hapa.
Mama, yaani wiki mzima, yaani kwanza hii wiki yenyewe nimeona ngumu. Niko tu ndani, haya maisha mimi siyawezi kwa kweli. Si unanijua mimi shoga yako jinsi nilivyo.
Mdogo wangu. Oh. Kwa umeolewa kwa sababu gani wewe?
Shoga yangu. Yule nishamuingiza kwenye mtego wangu. Kwa kuhusu achana nao. Hapo si unajua mwenzio nina harusi hapa hatari. Sielewi.
Mdogo wangu, jaribu kubadilika.
Una kiberiti kwanza?
Kiberiti cha nini?
Kwanza bwana. Nahisi kama nimekibeba mwenyewe. Acha kwanza niwe vitu vyangu.
Yaani wewe hujabadilika hata kidogo. Kwa nini wewe? Kwa nini usiachane nayo mambo?
Shoga yangu.
Wewe kitu ambacho kielewi. Unaona hapa? Alosto ambayo nilikuwa nayo hapa, mwenyewe huwezi amini. Ila acha tunashukuru kwanza nimefika hapa. Wewe mwanaume mwenyewe yeye anakaa saba kama anavyokaa mimi. Leo nikaambia baba kazini.
Jaribu kubadilika, mrudie Mwenyezi Mungu mdogo wangu wewe.
Kwani nikaa uchi hapa shogangu? Si nimevaa. Hapo nyumbani nimekaa wiki mzima. Yaani hii wiki nimeona kama mwaka. Nyumba za familia shoga yangu. Gubu iliyoko hapo. Muda wote nachunga tini tini nikaenda huko sio. Nikasema leo
Umeolewa siku ngapi tu bado hazijafika, leo lishatoka umekuja huku.
Na wewe mwanaume mwenyewe anajifanya ushe ushe ushe.
Naam shehe wangu. Salamu alaykum. Shehe wangu.
Wa alaikum salam Shekhe.
Ehe.
Sheikh Sultani. Vipi lakini mbona kama umebadilika hivi? Eh? Kwa maana hayo mavazi hayo, hiyo shati hiyo ya mapicha picha hiyo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndugu yangu, hata msikitini uruhusi kuingia nayo.
Ni kweli shehe wangu. Ni kweli kabisa shehe wangu. Unaloniambia mimi mwenyewe naona kama linaniumiza. Nahisi kabisa unatambua kwamba mimi nilikuwa sipo katika mahusiano na sikuwa nalijua swala la ndoa. Hivi karibuni kabla Ramadhani kufika nilichukua mke na Allah alinifanyia wepesi, nimepata mwanamke na ndo ambaye naishi naye. Lakini tangu ingie Ramadhani tunaishi na yule, naishi naye yule mwanamke mle ndani, naona kabisa Mwenyezi Mungu kama ananigia mitihani kidogo, labda kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na Tabaraka wa Taala huwa anatuletea mitihani hapa na pale. Nadhani huu ni mtihani wangu Sheikh. Kuvaa hivi sio kama nimependa shekhe wangu. Mke niliyemuoa shekhe ni mtihani, tena mtihani mkubwa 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 mkubwa.
Sheikh Sultani, acha nikupe pole kwanza Sheikh wangu kwa mitihani ambayo inakufika. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia kwa mitihani itamfika yoyote yule, uwe mnene, mwembamba, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, mitihani ipo kwa kila mtu. Kwa hiyo wewe cha msingi muombe Mwenyezi Mungu akusaidie katika ile. Omba sana.
Amin rabbil alamin. Namuomba Allah.
Muombe sana muombe Mwenyezi Mungu kila kukicha. Tena ndani ya mwezi huu wa Ramadhani tunashauriwa tufanye ibada kwa wingi,
Ni kweli shekhe.
kwa sababu yeye ndo analeta mitihani na yeye ndiyo ambaye anajua nini cha kufanya.
Uweze amini shekhe wangu, ninakwambia wallahi wa billahi Mwenyezi Mungu anisikiliza shekhe. Nguo zangu unazijua zile zote, kanzu zangu, misuli yangu shekhe, nguo zangu za heshima zote yule mwanamke amezichukua, amezitia ndani ya maji, yani kaziroweka kimakusudi kabisa. Ananiambia maisha ninayoishi naishi maisha ya kizee. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Basi sawa shehe wangu, mimi niseme tu nikutakie adhuhuri njema, maana ndo muda wa ibada, adhuhuri inakaribia. Na mimi pia nitajitahidi japo hata nibadilishe nguo ndani nje nje ndani, insha Allah nifike masjidi.
Basi inshallah ndugu yangu.
Shukrani shehe.
Kila la heri inshallah.
Asante shehe.
Pole sana ndugu.
Nishapoa shehe wangu.
Mke wangu Mariam. Mariam mke wangu.
Abe.
Njoo mara moja.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwema?
Kwema za
Salama tu. Ulikuwa unafanya nini ndani?
nilikuwa naandaa.
Kama muda unakaribia, unajua tena. Kabla ya yote kuna jambo nataka nikwambie, ndio maana nimekuita hapa.
Ndio.
Unafahamu yule rafiki yangu Sultani?
Sultani, si yule mwembamba mwembamba hivi mrefu eh?
Mnaishinda wote msikitini pale?
Na yule ambaye anakaa sana msikitini
Ndio.
yule. Amefunga ndoa kipindi hiki Ramadhani kabla haijaanza. Juzi tu hapa amefunga ndoa na kuna mwanamke anaitwa Jamila akamoa.
Ndio.
Jamila hisi unafahamiana naye, lakini yule Jamila yule rafiki yako.
Namjua, make tuna ujirani nao kule kwao na kwetu. Tuna ujirani.
Sadaka. Kwa hiyo Sultani alimuoa yule mwanamke, lakini kwa bahati mbaya, sijui bahati mbaya, sijui imekuwaje,
Amekumbwa na nini?
ananiambia kwamba yule mwanamke ni mtihani, mtihani. Walitegemea kwamba hiyo ndoa yule mwanamke ambaye amemuoa atakuwa msikivu kama alivyo yeye mwenyewe, lakini sivyo ilivyokuwa. Huyu mwanamke anasema amebadilika, anafanyia visa, anafanyia kila aina ya vituko. Isitoshe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yule mwanamke anamfanya hivi vituko, haheshimu mume, hamtii mume wake, wala haheshimu huu mwezi yani.
Ila mimi kabla yule mwanamke kuolewa, nakumbuka niliwahi kukutana naye akaniambia nataka kuolewa. Kuna shehe mmoja huko anataka kunioa. Sasa sikujua ni nani, kumbe alikuwa ni Sultani. Na mimi nilikaa naye, nilimsihi sana yule dada, nikamwambia hivi, sasa kama umeamua kuolewa, hebu jaribu kubadilika. Achana na mambo yote unayofanya, badilika, mrudie Mungu wako. Nikajua tumeelewana, kumbe ndiye amefika huko amemfanyia mkaka watu hivi maskini.
Yaani mke wangu ni mtihani. Sultani amepata mtihani mkubwa.
Sasa mume wangu hapo ujumbe umeufikisha kwangu, mimi nitajaribu kumuita na nitakaa naye chini, nitaongea naye. Maana mimi yule ni mwanamke mwenzangu na imani atanisikiliza na atanielewa.
Ukae naye chini umwambie, umfunze, huenda hajafunzwa yule.
Basi sawa, mimi nitamuita, nitakaa naye chini, nitazungumza naye, kama atanielewa tutamshukuru Allah.
Basi ndio hivyo mke wangu, mimi nimefikisha hizi taarifa, nimeona nikwambie mke wangu kwamba ndugu yangu yule anamkuta.
Do.
Kwa hiyo nakuachia wewe hili swala uongee naye.
Sawa mume wangu, nitalifanyia kazi.
Asante.
Za huko kwenu wazima?
Salama. Ah, nimekuja.
Mbona una haraka jamani? Si umefika nyumbani ndugu yangu. Uko nyumbani, nimekuita mimi, lakini una haraka. Unawahi wapi? Au unawahi nyumbani una majukumu mengine?
Majukumu ya nini? Wewe ukiniangalia mimi na majukumu?
Na nataka kushangaa wakati hujui majukumu. Ila una majukumu, ndio sijuzi tu imepita shoga yangu.
Haya.
Bado mwali. Kwa hiyo bado unatengenezea kila kitu.
Ushaanza kuzungumzia ndoa yangu. Hebu niambie ulichoniitia.
Haya. Mimi nilikuwa na mawili matatu ya kuzungumza, ila kama nitakukosea utaniwia radhi.
Ndio.
Hivi kwanza leo chungu ngapi?
Chungu? Chungu gani?
Dada, wewe mtoto wa Kiislamu ananiambia leo chungu kipi nazungumzia? Kufunga leo chungu ngapi?
Najua. Ila iko chungu ndio umenichanganya hapo kwenye chungu.
Haya, kwenye mfungo.
Ah.
Leo tunafungua ngapi?
Kumbe mfungo. Kwa kweli hapo mimi sina uhakika kwa sababu kama kawaida yangu leo nafunga, kesho nakunywa maji na kula zangu, kwa hapo nisamee mamangu, nishasahau. Hapo yenyewe nina kiu.
Ama kweli yale niliambiwa naona ni ya kweli sasa, ndio nayaamini.
Ulichoambiwa?
Mumeo kama unavyojua ni rafiki wa mume wangu. Na mume wako alimpata mume wangu kumweleza. Akamwambia kuwa umebadilika sana. Yaani alivyotarajia kukukuta wewe, mazingira uliokuwa nayo wewe na sasa hivi ni tofauti. Sasa sijui ni kwa nini imekuwa hivyo. Sijui ni kweli, sijui anakuongopea. Kwa hiyo mimi nikaona ni vyema kukuita ili tuongee.
Kwa mume wangu katoka huko hadi hapa kwa mume wako, kampa umbea na mume wako akaona kaba hana, akaamua kuletea wewe.
Nimekuita kwa wema kukuambia tu inatakiwa ubadilike. Huu mwezi watu wanabadilika, ni mwezi wa kutubu na kumrudia Muumba wako. Inatakiwa ubadilike. Kwa hiyo wale waliomdanganya kaka wa watu kwamba umebadilika, unaswali, Kumbe ulikuwa unamuongopea tu upate ndoa, au ulikuwa unataka nini kaka wa watu? Kwa nini unamharibia? Takiwa ubadilike ndugu yangu, hatutakiwi kuishi hivyo. Waislamu hatuko hivyo. Naomba tumheshimu hata kidogo.
Sikia wewe, ya kwako mwenyewe anakushinda hapo ndani. Unapiga kelele kwangu. Ni mume wangu, niachieni, hayakuhusu. Na huu mguu ninapotoka hapa, nikifika hapo nyumbani, huyo mme huyo kazi anayo. Nitasema sana.
Bwana ndugu yangu kwema lakini.
Kwema, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Vipi hali bwana?
Ah, safi, namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo anajali hivyo hivyo.
Ndio.
Asalamu alaykum.
Naam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, kwanza nashukuru kwanza kwa kukutana na nyie hapa. Bwana, mimi niko na deni. Ndugu yetu hapa. Mimi bwana naona kabisa kwa hii hali inavyoelekea hivi maisha yanazidi kuwa magumu na huu mwezi huu kidogo hata mambo yamebanabana, umeona? Wewe hapa umeona? Na ndugu yangu hapa. Sawa. Kwa nini tungefanya kitu, yani tungeungana hapa kwa kitu hiki kimoja hapo tukafanya jambo la maana, umeona?
Mashallah, mashallah.
Tukafanya jambo la maana ambalo kidogo inaweza ikatubusu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Umeona? So nazunguka hivi lakini kuna kitu ambacho nataka nikufumbue wewe, si umefunikwa si nini? Ah, mimi sijui. Bado hujajua tu, una bahati sana mwana. Yaani una bahati sana ndugu yangu. Kwa sababu gani unajua? Unatembea na maokoto. Huyu mtaani sasa hivi ni maokoto ndugu yetu. Umeona? Wewe hapo na mimi tukiungana bwana tukachukua huyu ndugu yetu huyo kama unavyomuona hivi. Umeona? Tukizunguka naye huko, tukienda huko kwenye maduka ya watu wakubwa wakubwa huko, nenda unajua sasa hivi mwezi huu watu wanaweza kawa wanafanya matendo ya kusaidia watu ili wapate thawabu. Eh? Hauoni kama tutananili kidogo itatusaidia? Tutapata maokoto shehe wangu.
Ah, yaani shehe wangu sikutarajia hata siku moja unaweza ukaniambia maneno kama haya.
Eh? Kwa mfano tukienda naye huyo msikitini huko, umeona, tukipita huko hata Kariakoo kwenye kwa watu wa maduka makubwa wanaweza kidogo wanaweza kaguswa na ile jambo kidogo wakafanya wakapata kuchangia kitu na tukanufaika wote. Umeona? Kwa hivyo unavyomuona hivi. Tukienda kwa watu mbona watu wa Samaria wema wengi tu wanaweza kutusaidia. Eh? Kidogo tukapata chochote kitu kinaweza kuendesha maisha. Au unaoneje?
Kwa mwezi huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu, mwezi wetu wa Aumin, inatakiwa ubadilike. Huu ni mwezi wetu wa kuchuma, sio mwezi wetu yaani wa kumfanya ndugu yetu kisa amepungukiwa na kiungo kimoja katika mwili, yaani kimoja au viwili, unataka kufanya mwenzako matangazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimesema katika mafumo ya hadithi yake, man ahayya bisunnati faqad ahabban wa man ahabban kana mai fil janna, atekeze huisha sunna zangu hakika huyo amenipenda, na mwenye kunipenda tutakuwa pamoja peponi. Shehe wangu, wewe unashindwa kuvaa mavazi ya heshima kama haya, tukawe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo ya daraja ya juu. Unawaza kumfanya mwenzako matangazo, shehe wangu? Ah, kwa kweli shehe wangu umepotea sana. Wewe ni wakumwambia ndugu yetu tukamrandishe sijui madukani sijui wapi ili situpate chochote kitu kupitia yeye. Wewe huna nguvu za kwenda kutafuta kazi, wewe kupata pesa Ramadhani yote. Ramadhani yote wewe unawaza mambo ya kijinga, mambo ambayo hayana hata msingi huko mbele.
Nguvu zipo, lakini mimi nimeona kama kukusaidia tu kwamba tukiungana, mbona jambo dogo sana tunaweza tukalifanikisha.
Ndugu yangu, mimi nashukuru Mungu japo kipato changu hakikuwa kikubwa, na huyu shekhe wangu mimi sio ndugu yangu wala kaka yangu, ni shehe wangu huyu, tumemkuta msikitini, alikuwa anaomba msaada. Kwa heshima yangu mimi nikamchukua ushehe kwa kukaa naye nyumbani kumstiri. Unajua si Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema mstiriani, hakika yeye atatustiri siku ya Kiyama. Kwa hiyo nimeanza kumstiri ndugu yangu duniani kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kesho akhera yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, unaposema huyu nimrandisha ni kama kumdhalilisha. Hivyo unaposema ndugu yangu unakosea. Wewe nguvu unazo za kutafuta sana pesa. Na kwa nini ndugu yangu wewe hivyo? Wewe ndo kwenu mashallah, mmejaliwa elimu, mmejaliwa kila kitu, dini ya Kiislamu imesimama, swala tano ndani. Lakini ndugu yangu wewe haswa mwezi wa Ramadhani umebadilika sana ndugu yangu. Kipi kimekukumba ndugu yangu mpaka unakuwa hali kama hii?
Yaani wewe hapo ndo unachanganya. Mimi nakufadhili unaanza kuniambia si nini. Bwana wewe si haujataka kuna nini kufanikiwa. Hapo tungefanya hivyo tungefanikiwa. Mbona mapema sana kitu kidogo tu. Kwani tunaenda kumuuza? Sisi tumuuze. Sisi tunapita tu watu wanatuchangia.
Ndugu yangu,
Tukienda dukani mtu anayegusa na hili jambo anatoa chochote kitu. Tukienda Kariakoo kidogo si nini, mtu anatoa kidogo, hivyo hivyo kidogo kidogo, mwisho sisi tunakuwa vizuri.
Unakosea ndugu yangu. Hayo si maadili ya Kiislamu. Dini yetu ya Kiislamu haituruhusu kufanya mambo hayo. Badilika ndugu yangu. Badilika. Na mimi nakukumbusha kama ndugu yako, hakika wakumbusho tafaa waumini. Naanza kukumbusha ndugu yangu. Badilika. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wetu wa kuchuma, ni mwezi wetu wa faida, sio hasara. Huu mwezi unakuja mara moja tu kwa mwaka mzima. Na hii tunatakiwa tutumie stahiki inapotakikana. Kwa hiyo ndugu yangu, unaweza kukosea heshima mwezi wa Ramadhani ndugu yangu. Ndugu yangu, nakuomba ubadilike.
Nakupa
Badilika kwa ajili ya Allah, badilika ndugu yangu.